Nasema tena asante kwa hii muda, na mbele ya yote nilipenda kwanza nijijulishe ni nani. Mie ni Derrick Bwihambi Mshamalirwa, niko hapa kama vile mtoto mwenye alikomalia Kongo. Nilizaliwa Kongo, nikakomalia Kongo, nikasoma Kongo, nikafika hapa Australia mu 2007 ama 2007, na hapa nilikuja na familia, nina watoto, nina mke na nina mdogo yangu Benjamin, naye anakuwaka naye hapa, tuko naye pamoja. Sasa mbele ya kusema neno, nilitafuta kuchangia na nyie bandugu barafiki, nipenda nishukuru kwanza Mungu kwa sababu ni yeye ndiye atupatia pumzi, ni yeye ndiye atupatia mawazo, atupatia maneno, atupatia akili na kutupatia nguvu na bidii ya kufanya yote iwezekanavyo, ya kutenda mema, ya kutenda mazuri, ya kusema maneno ya mzuri mzuri. Basi Mungu wetu, na kurudishia sifa, na kurudishia shangwe na utukufu, kama vile kila siku asubuhi, kila siku usiku na kuombaka. Na mimi najua kama Mungu haukwake naachilia batu wenye waliokuwa wa kwako. Uliniwezesha vipindi vya mingi na mimi nikashinda huyo mwovu shetani ambaye anatafuta kukuwa na bloke maisha za batu, anaingililia watu wengine wasemeseme ili waangalie watakudistraire, lakini Mungu unakurudisha sifa na utukufu na shangwe kwa sababu wewe mwenyewe unaendelea kutupigania vita hapa chini ya jua. Juu ya nini niko hapa? Na simama hapa kwa sababu nakumbuka ujana huko kwetu Kongo, Bukavu, Buholo, tuliwahi kukomala kwa umoja, kwa upendo, urafiki, kwenye peaceful, tulikuwa peaceful, watu walikuwa wanasherekea pamoja, una enjoy life together na barafiki yako wenye mlisoma nabo, rafiki yake na rafiki yake na rafiki yako, jirani yake na jirani yako ni jirani yako, myombake na myombake na mwenzenu naye ni donc maisha ilikuwa ya utamu utamu, na tuli profit na ile maisha ya kule, tukapiga kamuziki, tukacheza, tukaimba ma hip hop, tukacheza ma rap na vitu ilikuwa ya mzuri. Sasa inakuwa siku nyingi nilikumbuka kama acha tena nipime juu kale ka ujuzi kale ka connaissance knowledge kingali mkichwa, naandika kama nyimbo, naweka kwenye mavitabu, naweka nyumbani. Hata kijana wangu Kenneth, kama leo watu wanaanza kumuona kwenye YouTube, anapenda naye muziki, ila anasoma, anafanya masomo hapa Australia na anapendaka muziki. Wakati zile za mbele nilikuwa namwandikia nyimbo. Sasa yeye mwenyewe nikamfunza gisi ya kufanya nyimbo, gisi ya kucreate mawedo natia hapa nyimbo yako ikuwe na maana. Sasa leo ye mwenyewe anaanza kufanya nyimbo zake za English na nyimbo kweli zinapendewa, ziko kwenye YouTube. Pale kwenye YouTube anaweza kuwa na nyimbo zake kama hata 30, kwa sababu naye anaanza kaona mashida za duniani, anaimba kama meme ingali kijana, anapenda naye afanye jinsi anataka. Basi ni wazazi tu kusaidia kuguide mtoto, kumtia pamoja afanye kiake kenye na anasikia anafurahia. Sasa kutokana na hiyo hivi shi tulikuwa inaweza wezekana kama kwetu tuko wanamuziki, hata tate yangu mzala baba nampatia heshima zake ye marehemu Cecilia, na alikuwa naimba mkoral Na Mungu alisaidiaka, inawezekana kale ka jini kale ka gene sasa wanasema mkifaransa ya kuimba iko kwenye familia ya kwetu. Ndio hivyo nilirekodi nyimbo, na hiyo nyimbo ni kupatia barafiki bandugu nao bakwe tena na kama furaha kuona mie Derrick naimba tena kanyimbo, basikie sauti. Na ile nyimbo inahusu title yao ama titre ni She's Gone. Ni mke mwenye alikuwa anapendana na mwenzake kijana mwanaume. Manake ni hadithi ya demu moja alikuwa anapendana na rafiki yake wa mwanaume. Baliishi kabisa siku za kutosha, balifurahi, balipendana, balizunguka huko na kule, balifurahishana. Sasa siku tu moja hivi bwana anakuja anakutana demu wake alishajiendea, hajui juu ya nini, bila sababu. Unaona wakati ile saa mko mwenye love kabisa ina silaha, love iko kabisa kutope, iko kupiki, where everyone anasema hapa ndio maisha iko mzuri, hauna sababu kila kitu, akili yako tuko kwenye ile love. Love maana ya bie, mapendo, mapenzi, unaita sweetie. Sasa demu akajiendea zake. Njo nyimbo hii inaonyesha malalamiko ya yeye bwana kutafuta demu wake alishaenda, na njo vile nyimbo iko. Na nyimbo hivi ishakuwa tayari, tulishamaliza record, hivi tuko kunatayarisha sasa video, na ile video nawaza itakuwa mzuri. Niko na nisaidia niliforme batoto Kevin, Kenneth. Kenneth anafanya sound system, yeye atajiokipe na sound na editing ya video. Kevin atafanya shots, atakamata atashoot ma video. Sasa kama familia tunakutana tena na watoto, tunaangalia gisi ile video tutaitia pamoja na tuirelease kisha siku kidogo. Masiku zijayo, maybe in 5 days from today, kisha siku 5 saa kutokeana na leo, tunaweza kutia kwanza kwa audio, watu waanze kwanza kusikiliza kamuziki kisi kanaingia kuroho kabisa, kanafurahisha. Nini napenda kuimba, najua nini nilipenda kufanya nyimbo. Najua kama maisha kila siku mtu anajifunza, unaingia usiku, unakucha asubuhi, mchana yote lazima ujifunze ka kitu na hautaibakia na wewe mwenyewe. Na mimi ni mtu minapendaka ma action, matendo, sio kusema sema. Na nikisema sherti najua kama nitafanya ile uwezo kidogo niko nayo, nitasema na nitatenda. Iko kama vile kipofu. Kipofu akikwambia ndakupiga lijiwe au ndakupiga muti, maana yake alishasikia kwenye ile fimbo au ile lijiwe yenye atakupiga iko. Na sisi kwa hii uwezo wenye Mungu anatupatia, kama ananipa mimi na elimu yenye nilitoka nayo nyumbani Kongo kwa wazazi, kufika hapa Australia, naongezea tena yako, na unafundishiwa kila siku. Na ndio maana nikasema, unaona Wafaransa wanasema le savoir c'est une arme. Kujua nao iko kama bunduki, na hii savoir na lazima uipatie na uioneshe wengine kama unaweza kufanya. Na ndio maana na mie nilisema acha kwanza Na nyimbo zangu naandikaka, naweka, naandika, naweka. Na hivi Mungu alitusaidia na nipatia na ka studio nyumbani, Keneta anafanya muziki yake pale, na mimi kwa kumpatia nani encouragement au encouragement, naimbaka na mie kuonesha kama mimi mzazi naye ni kumsupport, asikuwe na nani kumpatia kwe busy, asiende na zunguruka zunguruka mumamugini kule. Unaona kule nje kuna vitu tutasema ile leo vile ni vya nje, lakini kama mimi mzazi ni ku lead by good examples. Kama uko mzazi, onesha watoto yako kwa matendo yako we mwenyewe, nao watakopi na wanasema ndio ni hivyo. Kama artiste, kama mtu unafanya art, hautaenda fundisha mtu wa 100 kilometre, hautaenda fundisha mtu yuko mbali, na anzia kwanza kwa watoto yako, kisha ule mjirani mwenye anaishi na ataona na mwingine, na wakutupa maua atatupa maua. Na ndio maana na mimi muziki itakuya na mtaisikiliza ile story na zingine hadisi, zingine habari za roho ya mzuri, esprit ya bien, ya utulivu, ya upole.